Kuchuja.
Kanisa limeitaka serikali kushughulikia kwa haraka changamoto zinazoendelea kukabili mamlaka ya afya ya jamii ya SHA, likionya kuwa maelfu ya wananchi wa kawaida hawawezi kupata huduma za afya. Akizungumza, Askofu Joseph Omoyo alihimiza serikali kujitokeza wazi na kuokoa maisha ya raia wa kawaida kwa kuhakikisha bima ya matibabu ya SHA inafanya kazi ipasavyo. Alibainisha kuwa tangu kipindi cha mpito kutoka mfumo wa kitaifa wa bima ya afya ya NHIF, SHA imekabiliwa na vikwazo vikubwa, huku wagonjwa wengi wakiripotiwa kuzuiliwa kwenye vituo vya afya kutokana na kufeli kwa mfumo huu.
I think SHA has not taken off properly. But again, we know it has just started. It's a year or 2 years so. I will want, on behalf of the church, to ask that those who are in charge, and in this case our government, to speed up, because there are really cries, and we are seeing them trying. Others have praised it. Others have expressed their dissatisfaction, but anything good also takes time to take over. We want to urge our government ishikirie sana na iende kwa kazi ili watu wasilie. As a church, we will not condemn it wholly, but we will ask, we will request that they work with speed to see that things come into normalcy.
Kando na hayo, Wizara ya Afya